Hapa Mau Summit kwa sababu ya ndugu yangu mdogo Mutai ambaye ni kijana napenda sana, na nyinyi wote watu wa Mau Summit mimi nawapenda sana. Sinasalimiaga nyinyi kila siku kwa redio, hata kesho mimi niko redio na nitasalimia nyinyi, si ndio? Nyinyi ni watu wazuri sana, na nimekuja kuhakikisha, nimetoka Mombasa, nimekuja nimefika Nairobi, nikachukua gari mpaka nikuje hapa kwa sababu ya Mutai na kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Na mimi nataka kuambia, mimi niko hapa kuambia mambo mawili matatu. Ya kwanza ni mambo ya huyu kijana anaitwa Mutai, huyu kijana huyu. Huyu kijana mimi ndio niliweka mate huyu. Na nikamwambia wewe enda omba kiti. Alikuja mpaka kwangu nyumbani huyu kijana. Na nilikuwa na maono kwa sababu niliona ni kijana mzuri na ni kijana wa bidii. Sisi tukiwa wazee hatuwezi kuwa tunapiga vijana na kesho tunawachia nani uongozi? Si lazima tuchunge vijana. Huyu kijana ni kijana wa bidii, na tena napenda yeye kwa sababu ni mtu yuko msimamo na ni mtu mkali, sio mtu muoga, si ndio? Muko na kiongozi hapa, na huyu kijana nataka tuendeshe yeye afanye mwaka ingine 5. Tukimaliza hiyo 5 basi tupandishe madaraka aende juu, apate kazi ingine huko mbele kabisa. Ama hawezi huyu? Si anaweza? Ni kijana mzuri. Ya pili, nimekuja hapa Mau Summit kwa sababu ukitaka kuona kabila zote na uso ya Kenya ni Mau Summit. Mau Summit iko Wakikuyu, iko Wakisii, iko Wakalenjin, iko Waluhya, kila kabila iko wapi? Hapa. Mau Summit is the face of Kenya. Na kwa sababu ni face of Kenya, lazima ningekuja kuambia nyinyi vile mnavyokaa, na nirudishe shukurani. Tulipoenda kupiga kura hii ilikuweko, tuliweka rekodi watu ya hapa Nakuru na watu ya county na watu ya Rift Valley. Tulifanya uchaguzi ambaye haikumwagika damu hata moja. Na hiyo ndio ile nataka tuendelee na hiyo. Mjue rais akifanya yake huko juu na Riggy G huko juu, na sisi tunafanya yetu wapi? Hapa chini. Na hii kaunti tutanyorosha hii kaunti mpaka ikuje sawa. Hii kaunti hii mimi naona nitaamuka sasa tunyoroshe hii kaunti. Hatutaki mambo ya madharau. Hatutaki mambo ya kutusi wengine. Hata mimi nasikia mwingine anasema mjumbe wenu huyu anaitwa Mutai. Nasikia mtu anasema ile kamjumbe Mutai. Hiyo ni matusi gani hiyo? Ati kamjumbe. Mtu yuko na watoto na bibi na kila kitu na anaongoza hii watu yote ya Kuresoi, unaita yeye kamjumbe? Sio ni makosa? Hiyo ndio ile madharau hatutaki. Mimi nataka kuelezea mambo ya serikali kubwa. Leo hivi rais ile kazi amefanya, hata mkiona hii juzi naona mnakuwa na wasiwasi. Ati mliona wakisalimiana, ameleta Raila kwa serikali, wanafanya kazi pamoja. Nyinyi naona mkiwa na wasiwasi. Hapana. Rais wetu kabila zote za Kenya tufanye kazi pamoja. Lakini saa nyingine kwa hiyo ya hiyo jamaa huyo mzee huyo, tukiambiwa tufunge macho, tunafunga macho moja namna hii. Hapana funga macho yote mbili, kwa sababu staili yake ni mingi sana. Ama si namna hiyo? Asikuja akadanganya kijana yetu, na kijana yetu anataka ama. Tukiambiwa tufunga macho, unafunga moja. Tuangalie mzuri hii mambo inaenda namna gani. Kwa sababu rais wetu anataka kuweka watu yote kwa hii serikali. Anataka kuwaunganisha tukuwe na amani. Ukiona vile anapea watu kazi, kabila zote zimepata kazi kwa serikali. Na hiyo ndio tunataka zaidi. Na kuna watu wana wasiwasi wanasema ati pengine Riggy G na rais wasikizani, hiyo ni uongo. President wetu na Riggy G wako pamoja. Na hata nyinyi mko pamoja na hawa.
Nione wale watu wanasema Riggy G mkono juu wafanye na rais. Mfanye mkono nione. Mnasema wakae pamoja. Muwaunganishe pamoja. Na hata nimesikia sauti ya Wakalenjin hapa ati hamtaki Riggy G achezewe na mtu. Mnajua wakati Ruto alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, nani alikuwa anatetea Uhuru? Si ni Ruto? Saa hii Ruto wetu yuko kwa kiti kama president wetu, nani anatetea yeye? Si ni Riggy G? Sasa tusiunganishe, tusitanganishe hiyo watu, wacha wakae pamoja. Lakini ukiona mtu akuingia katikati, si hii ni rungu hii? Hii rungu hii? Si mimi nitatumia hii rungu? Mtu akiingia katikati yao, hatutaki watu waachane, wacha wafanye kazi pamoja. Na tuombe kwa sababu rais yetu amefanya kazi. Hii kazi tumekuja leo Mutahi, mimi nataka kukuhakikishia, nataka uniletee watoto 200 tupeleke kazi nje. Watoto 200. Rais amefungua kazi huko nje. German, London, Australia, Dubai, hakuna pahali hakuna kazi. Lakini sisi kazi yetu ni siasa hapa ya pesa nane. Ati mtoto hana passport, ati mtoto hana nini. Kwani Mutahi kazi yako ni nini wewe? Sikusaidia watoto wapate passport. Kama ni mambo ya kuweza kupata good contact, Mutahi si iko hapa. Mimi naomba ya Mutahi, within a month ile tumefunguliwa na president wetu, wewe leta watoto 200 tupeleke nje kutoka Kuresoi constituency. Watoto wakienda huko kufanya kazi, si mzazi anafurahi? Ile shida iko na wazazi wetu zaidi ni watoto wao kukosa kazi. Mtoto akipata kazi, mzee anapumua kwa njia mzuri, si ndio? Tushikanishe, Mutahi fanya kazi. Na kama iko mtu unaletea wewe nyokonyoko, ita mimi hapa nikuje na hii bokora hii, tuchapane na yeye. Kuna mambo mengine, tuanga kazi, peleka kazi mbele, pana kuwa na wasiwasi. Na watu ya Kuresoi hapa, nyinyi mnapenda amani? Mnapenda amani? Hebu nione mkono ya hiyo watu wataka amani. Rais yetu anafanya kazi ama hafanyi kazi? Si anafanya kazi? Unajua, sijui nyinyi watu ya hapa mnajua msemo ambaye nasema mwenye ndoto ndio anakuwa na shida akijaribu kutafsiri kwa ule mwingine ambaye hakuwa na ndoto. Ruto ako na ndoto ya nchi yetu ya Kenya, rais yetu, na ana mipangilio mikubwa, lakini hamuoni. Unaona kama ni mtoto hapa nyumbani tu mbali. Kazi yake ako tayari kutufanyia kazi. Mambo yote mnaona madirector hapa wanajiita hapa ni wa CDF, wengine wanajiita nini. Tuko na DC wetu hapa. Sisi yote tuko kwa rais, tuko chini ya rais wetu. Na mimi naona DC yako na mikakati mizuri sana DC. Na usaidie huyu kijana na hawa wazazi. Mambo ya pombe haramu tumalize. Mambo ya pombe haramu tumalize. Sasa unakuta mtu anakunywa pombe, unakuta mama ako kwa kitanda, yeye yuko chini ya kitanda. Hiyo ni style gani? Si tuliambiwa tuzae na Mungu, tujaze watoto duniani? Tuliambiwa namna hiyo. Iko mambo mbili mimi niko na shida nayo na vijana wetu. Mambo mbili. Kijana wetu akipata shilingi 500, moja atalala chini ya kitanda na moja atalala juu ya kitanda. Sasa hiyo ndio tutajenga nchi naye kweli? Hatuwezi jenga nchi namna hiyo. Kwa hivyo mimi naomba bwana DC na watu yako, naona ACC wako hapa, tukaze pombe. Tukaze kabisa pombe. Kwa sababu mkikutwa na Riggy G kama hamjamaliza pombe na amepewa hiyo madaraka na rais mwenyewe, hey, unaona watu wanahamishwa mbaya sana. Na nyinyi mnafanya kazi mzuri. Mfanye kazi na Mutahi, tuhubiri, tushike watu tupeleke kotini. Hatutaki ulevi hata kidogo hapa. Hata hii watu wa media iko hapa. Kama hao ni walevi wangekuwa hapa leo? Wangekuwa hapa leo? Lakini hawa wanafanya kazi ile inatakikana kwa njia mzuri. Jana nilikuwa Mombasa, nimekuja asubuhi, na watu wa Mombasa ni wazuri na wako na furaha, wanafurahi.